Alichonieleza, aliniambia, bwana, mimi nataka unipokee, lakini kuna vitu viwili unatakiwa uvifanye. La kwanza aliniambia unatakiwa utafute bilioni hizi mbili.
Milioni 2.
Bilioni 2. Bilioni ya kwanza unatakiwa uitume kabla mimi sijaja.
Inapata nauli au?
Hiyo ni yake. Mambo ya nauli ni mengine.
Okay.
Bilioni ya kwanza tunamtumia yeye baba sasa. Iingizwe kwenye akaunti yake, atutumie akaunti, iingizwe kwenye akaunti yake. Milioni 500 itakuwa kama ni usafiri. Milioni 500 inayobakia ni masuala ya matangazo, mabango na nini na kadhalika kwa ajili ya yeye kuja
Promote.
kwa promote, Kwa nabii mkubwa kutoka Afrika anakuja Tanzania. Nikashtuka. Kasema sasa bilioni 2. Nikawa naongea naye sasa, nikamwambia sasa bilioni 2 tutazipataje bilioni 2?
Au utazipata vipi?
Au mimi nitazipataje? Kwa sababu mimi nitazipataje hizo bilioni 2? Alichoniambia akanambia kwamba usiogope, I have power and authorities. I have power and authority. Nitafutie watu 100 wanaoweza kutoa milioni 10 kila mmoja.
Watu 100 wana uwezo kutoa milioni
Watu 100 wanaweza kutoa milioni 10. Watu 100 wanaweza kutoa milioni 10, tayari ni shilingi ngapi hiyo?
1.
B1. Akanambia hao wengine watakaopata hiyo bilioni 1 nipigie simu saa 7 usiku, nitakupa maelekezo nini cha kufanya.
Saa 7 usiku.
Saa 7 usiku. Maagizo alionipa akanambia hiyo saa 7 usiku utakapolipigia hakikisha umevaa nguo nyeupe. Kaona tunarudi tena kwenye makaburi.
Nguo nyeupe fulu au?
Tunarudi tena kwenye makaburi.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na leo bwana tumepata bahati ya kukutana na mchungaji IPM, Prophet IPM, au sio bwana? Tupo naye hapa, tunataka tufahamu baadhi ya mambo ambayo yameendelea sana kutokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya dini bwana, au sio bwana? Sasa tupo na mchungaji kwema.
Kwema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaendelea?
Poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Umefurahi.
Furahi kukuona. Furahi kukuona. Yeah, karibu sana. Yes.
Asante. Mchungaji, kuna hiki ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kinaleta sitofahamu sana kwa waumini wa dini ya Kristo kuhusiana na wachungaji wengi sana kutoka nje ya Tanzania wakiwa wanaweka makazi hapa Tanzania, lakini pia wengine wanakuja kwa ajili tu ya kutoa huduma. Hii imekaaje na kwa nini asilimia kubwa wachungaji kutoka nje wanakuja Tanzania?
Jambo la kwanza, Tanzania ni nchi ya amani. Ukitafuta nchi zenye amani duniani, Tanzania mimi naweza nikaipa namba 1 kwa amani. Lakini huwezi ukazungumza hivyo kama wewe si mtembeaji wa maeneo, yani sio mjuaji wa vitu. Baba akiwa hai huwezi kuelewa umuhimu wa baba, ila baba akishafariki ndo utaona lile pengo la baba. Kwa hiyo Tanzania ina amani, la kwanza hilo, kutokana na waasisi wetu wa taifa hili, lakini pia kutokana na system zetu zilizopo katika taifa zinazohakikisha kwamba Tanzania iko salama. Hakuna raia yeyote atakanyaga katika ardhi asiende kuisifia Tanzania. Kubwa ni hilo tunu la amani. Kwa hiyo wahubiri wengi wanakuja Tanzania, mojawapo ya sababu ni hizo kwamba kuna hiyo amani. Kwa sababu mbona tusikii kwamba Somalia wahubiri wengi wanakimbilia Somalia? Moto unawaka pale, unajua. Kwa hiyo amani la kwanza. Lakini la pili ni maandiko yamesema kwamba enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, mkiwabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa ni jukumu la Wakristo, wahubiri wa Kikristo kuzunguka duniani kote kwenda kufanyaje?
Kwenda kuihubiri Injili. Lakini sasa imekuwa tofauti sasa na baadhi ya wahubiri wengi. Wako watumishi wa Mungu wanaotoka nje wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, wengi sana ambao ni wa kweli, lakini wako nao pia ambao wanakuja kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hawa sasa ndio wamekuwa shida. Mwaka jana, mwaka huu nilipigiwa simu na mhubiri mmoja Nigeria mkubwa sana, na jina kubwa sana. Tukawa tunazungumza na anaeleza kwamba anataka mimi niwe nimpokee hapa Tanzania. Akaniambia roho yake tu imeongozwa na Mungu, mimi nimpokee. Nimekuona unafuatiliwa na watu wengi na nini, ni mmoja wa wahubiri unaonekana huko juu na nini hivyo. Kwa hiyo roho yangu imenionyesha kwamba wewe ndio utakuwa, yani mimi ni mhosti. Unaona bwana?
Kwamba wanampokea mgeni kutoka
Nampokea mgeni kutoka Nigeria. Sasa bado namsikiliza hapo. Kwanza sikuamini kwa ukubwa wake. Ni prophet mkubwa sana Nigeria. First of all sikuamini moja kwa moja, nikajua hawa matapeli hawa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikaambia nipigie video call, kwa sababu sauti hata Steve Nyerere anaweza kubadilisha sauti. Unasetiwa tu, unajua hii dunia mapambano hii. Kwa hiyo alivyonipigia video call ndo nikamuona sasa, oh wow, prophet hivyo. Kwa hiyo tukazungumza pale, nikawa nimejua sasa kama ni yeye. Alichonieleza aliniambia, bwana, mimi nataka unipokee, lakini kuna vitu viwili unatakiwa uvifanye. La kwanza aliniambia unatakiwa utafute bilioni hizi mbili.
milioni 2.
Bilioni mbili. Bilioni ya kwanza unatakiwa uitume kabla mimi sijaja.
Inapata nauli au?
Hiyo ni yake. Mambo ya nauli ni mengine.
Okay.
Bilioni ya kwanza tunamtumia yeye baba sasa. Iingizwe kwenye akaunti yake, atutumie akaunti, iingizwe kwenye akaunti yake. Milioni 500 itakuwa kama ni usafiri. Milioni 500 inayobakia ni masuala ya matangazo, mabango na nini na kadhalika kwa ajili ya yeye kuja.
Promote.
Kwa promote. Kama nabii mkubwa kutoka Afrika anakuja Tanzania. Nikashtuka. Akasema sasa bilioni 2. Nikawa naongea naye sasa, nikamwambia sasa bilioni 2 tutazipataje bilioni 2?
Au utazipata vipi?
Au mimi nitazipataje? Kwa sababu mimi nitazipataje hizo bilioni 2? Alichoniambia akaniambia kwamba usiogope, I have power and authorities.
Okay.
I have power and authority. Nitafutie watu 100 wanaoweza kutoa milioni 10 kila mmoja.
Watu 100 wana uwezo kutoa milioni
Watu 100 wanaweza kutoa milioni 10. Watu 100 wanaweza kutoa milioni 10, tayari ni shilingi ngapi hiyo?
1.
B1. Akanambia hao wengine watakaopata hiyo bilioni 1 nipigie simu saa 7 usiku, nitakupa maelekezo nini cha kufanya.
Saa 7 usiku.
Saa 7 usiku. Maagizo alionipa akanambia hiyo saa 7 usiku utakapolipigia hakikisha umevaa nguo nyeupe. Kaona tunarudi tena kwenye makaburi.
Nguo nyeupe fulu au
Tunarudi tena kwenye makaburi.
ni mchungaji huyu?
Nikasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mwenyezi Mungu anasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah, wali dunia tunapita.
Okay.
Usiku tena saa 7 nitafute nguo nyeupe. Kuna kitu gani special?
Na hiyo nguo nyeupe unavaa vipi? Yaani ni kwamba kama kanzu au inakuwaje?
Yaani joho tu hivi jeupe. Sio alitaka kunifanya nipae, sijui ni, yani sijui anataka kunifanyia kitu gani. Sawa. Basi nikamwambia hamna shida, mimi nikakata simu. Wakati huo mimi nakumbuka kuna mhubiri mwingine kutoka Nigeria alikuja hapa Tanzania. Watu waliuza nyumba zao. Alifanya mkutano pale anapofanyaga Pastor Tony hapo karibu na kanisa la Masanja pale Leaders Club. Alifanyaga pale mkutano. Kuna bishop mmoja siwezi kumtaja jina kwa sababu ya heshima yake katika taifa. Ndiye aliyemhost huyo mhubiri. Bro, watu waliuza nyumba. Alitafuta watu 200 sijui kila mtu alete milioni 10. Watu walienda kuzitaka they have a spirit. Hawa watu wana ma spirit, yani wana maroho.
Wanaweza wakakukomandi kitu wewe ukafanya, alafu baadaye ndo akili inakuja kurudi ushafanya.
Wanatumia madawa fulani.
Wanatumia nguvu, yani wanatumia makafara fulani ya kichawi, wanajua wenyewe wanachokufanya. Yaani unakuja kujishtukia kwamba tayari mzigo ushautoa. Yule mama yangu yule alipata matatizo makubwa sana. Alikuja hapa huyo mhubiri, watu walitoa fedha. Hebu imagine watu 200 watoe milioni 10.
Ni mbili hizo.
Bilioni 2 hizo akaweka kwenye akaunti ya benki. Watu walienda wakauza nyumba, watu wengine wanaagizwa wakalete milioni 300, wengine anambia wewe kauze nyumba yako, hela yote niletee mimi.
Kitu gani ambacho walikuwa wanawaambia hadi wanatekeleza hilo?
Kaka, unajua kondoo unapomuongoza kwenda sehemu, anamsikiliza mchungaji anachokisema. Hata kama kuna shimo, yeye kondoo trust yake anakuwa ameiweka kwa mchungaji. Sisi tunamwamini Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwamba ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akituambia wanangu wa Tanzania tulale saa 2 kuna kitu kibaya usiku, sisi tutafanyaje? Tutalala. Kwa sababu trust yetu tumeweka kwake kama Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo mchungaji, mtu anapokuwa amekuamini, lolote unaweza ukamwambia. Oh, sikii watu wanabakwa makanisani.
Natokea hiyo.
Inatokea mtu anakuja ofisini anafanyaje? Unamwambia muumini vua nguo zote, anavua. Kuna mafuta ya kukupaka ya Roho Mtakatifu ili nikutoe jini mahaba. Dada, watu wanakubali. Unafikiri chizi? Sio chizi, mambo ya imani. Ile trust anakuwa ameiweka kwako, anajua kabisa huyu hawezi kufanya kitu cha ajabu. Kwa kuna matumaini ambayo anakuwa nayo kwamba utakuwa tajiri. Unaona bwana, nipe nyumba yako. Yaani usimfundishe mtu kanuni za mafanikio. Afanye kazi kwa bidii, asali, ajitume, afungue makampuni, apambane, aende huku. Unamwambia nyumba aliyoitafuta kwa miaka 30 aiuze ili awe tajiri. Mtu anaingia mkenge. Nimekwambia wana madawa. They have power. Yani wanaweza wakakuconvince wewe kitu chochote ukafanya. Ukiunganisha na imani ambayo unakuwa nayo kwa wakati ule. Watu waliuza nyumba, watu waliuza magari yao ya kifahari, wakampelekea huyu nabii. Akapanda ndege akaondoka, akamwachia balaa yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa amebaki hapa Tanzania. Ni vile tu Mungu amempa neema yule mama na mme wake, wanashirikiana, wana upendo, wakapambana kusolve hilo swala, kwa sababu mpaka serikali ilifanyaje? Iliingilia kati, kwa sababu watu walienda kucomplain katika serikali kwamba kuna mhubiri kaja hapa katufanyia 1 2 3, watu waliuza nyumba bila kuambia waume zao. Sasa na mimi nika okay, huu mchezo ndo ule mchezo ule, kama nikachomoa mapema.
Kuna hiyo ungeingia mkenge.
Ningeingia mkenge kaka, ningepigiwa simu na IGP Wambura, ningepigiwa simu na Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Ungeweka wapi sura yako?
Ningeweka wapi sura yangu? IPM wametapeliwa watu bilioni 7. Wale watu kaka wanakuchukulia hela yako yote. Yaani wapo kazini, ni mkakati. IPM kuna watu wa Tanzania wameshachukuliwa bilioni 7. Unasemaje? Mimi ningesema nini? Kwa hiyo hawaji Tanzania hawa watu kuja kuhubiri Injili, wanakuja kwa mikakati. Wanakuja kuchukua fedha za watu, wanakuja kuwalaghai watu, wanakuja kuwafanya watu kuwa masikini. Kwa hiyo mimi nikakataa na nimekataa, na niko makini sana kuhakikisha kwamba mtu ninayempokea nimemhakikisha mimi mwenyewe kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, haji kuwalaghai wa Tanzania. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nabaki Tanzania, yeye
Naondoka
msara unabaki kwa nani?
kwako.
Watanzania wanakulilia hapo miaka yote, siku zote wanakulilia, wewe ndio ulimleta, wewe ndio unamjua, inakuwaje hiyo? Kwa hiyo mimi nikamchomolea, akajaribu kunipigia simu kama mara 3 mara 4, kapiga simu mara 5, kapiga simu mara 6, katuma voice, kama mimi sikujibu tena. Una unabii wake mkubwa na kila kitu, kwa sababu alini promise unao utapata fedha, kuna portion yako na nini. Kaambia hivyo vitu vyote ni bora nisivipate, lakini kulikoni kukubali wa Tanzania na wasio wa Tanzania kuingia mkenge wa kula yangu ya hawa wahubiri wanaotoka nje ya nchi kuja kuhubiri Tanzania. Wengi wao wanakuja kwa ajili, mbona wakina Bonnke hatujasikiaga skendo, mtu kauziwa nyumba? Wakina Dr. Peter Youngren hatujai kusikia skendo kwamba Peter Youngren kaja Tanzania akafanya mkutano mkubwa, watu wameibiwa, watu hatujasikia vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Kwa nini sasa hivi watu hawa manabii wa mitume sijui mabishop kutoka Nigeria kutoka wapi huko wanakuja hapa wanatufanyia vurugu, wanatuachia lawama?
Kwa hiyo asilimia kubwa ni biashara brother. Watu ni majambazi, wameshika Biblia hivi lakini roho zao zimeshika bunduki.
I say, mpenzi mtazamaji, tupo bwana na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Asilimia kubwa watu wa Nigeria ni wajanja wajanja fulani hivi. Inasemekana kwamba hata uchawi kwao ni kitu cha kawaida sana, kumdhulumu mtu hawaoni kazi.
Wale wajanja wajanja kwanza wasomi. Najua Nigeria wamesoma eh? Unaweza ukamkuta mtu anatembea barabarani amevaa tu suti chafu chafu lakini ana degree. Ndio maana nchi ni hatari hata kumuintroduce kwamba wewe unatoka Nigeria. Kwa mfano South Africa. Wakati fulani nilikuwa nasoma mimi South Africa, nilikuwa nimeenda kwenye seminar ya Dr. ya Pastor Chris Oyakhilome. So nilipata matatizo. Kwa hiyo njiani nilivyokuwa nimeshuka pale kuna ghasia fulani ambayo niliipata. So nilipokuwa nimeulizwa sasa na wale maafisa wa Nigeria, waliniuliza unatokea wapi? Nikawaambia wa Nigeria ni wasomi. Wamesoma hawa watu. Unaweza ukamkuta Mnigeria kwa kawaida tu lakini ana degree, ana masters. Yeah, kwa hiyo nilipokuwa South Africa nilikuwa nimeenda kwenye seminar ya Pastor Chris Oyakhilome. Nikapata matatizo airport. Kwa hiyo maafisa waliponiuliza unatokea nchi gani, nikawaambia Tanzania. Akaambia oh, Nyerere. Yaani nikapata usalama, nikapata amani, wakashirikiana na mimi, wakaniambia kama ungetoka Nigeria. Kwa hiyo umeona hiyo picha, kama ungetoka Nigeria. Kwa hiyo wa Nigeria wamechafua duniani. Kwa hiyo ile trust kwao inakuwa ndogo sana kutokana na vitu ambavyo wameshavifanya katika dunia. Yeah.
Asilimia kubwa hadi watu ambao wanakamatwa na madawa ya kulevya wanasemekana kwamba Nigeria ni watu wanaotumikia. Kuna watu kutoka Tanzania sema wamekamatwa na madawa ya kulevya, lakini pia wanasema walipewa na wa Nigeria.
Yeah, si unaona hata yule gwiji wa madawa ya kulevya duniani Nigeria yule.
Okay.
Gwiji wa madawa ya kulevya duniani Nigeria. Nigeria yuko tayari kufanya chochote, anataka pesa tu. Yuko tayari kufanya chochote, anaweza kama pesa kuipata kwake pesa ni wewe kufa, hata kuua tu. Kuipata yeye kwake fedha ni kukata mkono, yuko tayari kufanya chochote. Ukiangalia hata mambo ya surgery, kwanza uoga hawana. Ukiangalia hata mambo ya surgery, kutengeneza shape nini, umeona Nigeria ndo nchi ya kwanza nafikiri kwa Afrika ikifuatiwa na South Africa, lakini ya kwanza kwa sababu wa South Africa wao wana mashepu yale original kabisa ya wao wenyewe ya jinsi walivyoumbwa, lakini Nigeria ndo nchi ya kwanza kwa Afrika yenye uwezo wa kufanya ambao watu ambao wamefanya surgery kuliko nchi yoyote kwa Afrika. Yaani hata Tanzania bado hatujafikia hiyo level ya watu kufanya surgery kama Nigeria. Kwa hiyo Nigeria yuko tayari kufanya chochote ili mradi tu pesa ipo, anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo lazima tu watu tuwe makini, tuangalie watu tunaowakaribisha, wasije wakaje Tanzania kwa ajili ya kufanyaje, kuwaumiza wazawa. Sababu ukishawaumiza wa Tanzania, yeye anaondoka na kuachia lawama wewe. Yeah.
Sawa, vipi kwa upande wenu? Huwa mnatoka labda mnaenda kama Nigeria au Kenya au wapi kama wachungaji?
Of course tunasafiri, tunaenda sisi pia kwenye mataifa mengine. Kwa mfano kama mimi nategemea kwenda mataifa mengi, nina mialiko mataifa mengi, lakini ratiba tu zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa hiyo na sisi pia huwa tunakwenda katika mataifa mengine kwenda kuhubiri, lakini wanaotualika wanatuamini kwa sababu hakuna rekodi mbaya ambayo tumeshaenda kuifanya katika taifa moja au taifa jingine. Kwa hiyo ile trust ambayo tunayo, hatuendi kwenda kuchuma fedha za watu, tunakwenda kuhubiri Injili. Hilo tu, kama watatupa shukrani basi ni wao, lakini sio lazima. Kwa mfano mimi IPM gharama yangu huwa ni usafiri tu. Yaani mimi niko tayari kualikwa na mchungaji yoyote duniani. Gharama yangu mimi ni usafiri tu. Nitumie tiketi ya ndege yangu mimi na mke wangu. Usinitumie peke yangu. Mimi sisafiri peke yangu na mke wangu. Yaani mke wangu ni begi langu. Popote ninapokwenda lazima mke wangu na yeye awepo pembeni.
Ubavu wako.
Ubavu wangu sasa unanitenganisha naye tena, unataka niende huko mwisho wa siku nikapate mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yuko pembeni, hata kwenye posta zangu, so hata kwenye mahubiri yangu, yani lazima wife awepo. Najitengenezea hivyo ili kuepuka mambo mengi. So unajua hii dunia lazima ujitengenezee style fulani ya kuonesha kwamba au ya kuishi kwamba sisi tuko wawili. Kwamba ukihitaji kunialika IPM kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako, kwenye nchi yako, gharama yangu mimi ni nini?
Nauli tu. Nitumie ticket na sehemu ya kufikia kulala basi. Hata usiponipa hata 100, 100 muokee, kwa sababu siji kuchuma fedha na kuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Yes.
Hii inaleta picha gani unapokuwa labda upo pembeni na shemeji yetu, mama mchungaji, na kila posti zako nazionaga kabisa lazima awepo pembeni? Picha gani inaleta hii?
Sijui kwa wengine wanavyoona, ila mimi nampenda Lilian.
Okay.
Najivunia kuwa na Lilian. Lilian ni mke wangu brother. Na sioni haya kusema kwenye kamera ni mke wangu. Nampenda sana huyo msichana. Ni mke wangu ninayempenda kutoka kwenye moyo wangu. Na sitamani apate matatizo yoyote, sitamani apate shida yoyote. Hata kuna mtu mmoja alichukua picha yake kwenye mtandao akaanza kama kumsema sema hivi, akaunganisha unganisha sijui nini. Nilimpigia mwanasheria mkuu. Nikamwambia kaka, ni kaka yangu yule. Nikamwambia brother Petro. Nikamwambia kaka, kuna mtu amemgusa mke wangu. Mimi sipendi mtu amguse mke wangu. Mimi nataka kama unataka kunitukana, nitukane mimi.
Lakini sio mke wangu.
Usimguse mke wangu. Wa nini sasa? Nitukane mimi. Yaani mimi nitukane unavyoweza. Pambana na mimi unavyoweza, lakini ukimuingia mke wangu utapata shida. Yaani mimi ndakufuata, sikufuati roho, nakufuata kimwili. Nakufuata kimwili. Kama na wewe ni master kama mimi, basi tutapimana hapo. Lakini akanipigia simu akaniambia IPM no. Low key. Hicho alichoniambia, low key. Sasa akanipa hiyo kanuni nikatulia. Lakini mimi sipendi mke wangu, yani mtu amdisturb mke wangu katika namna yoyote. Sababu nampenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nimetoka naye mbali sana. Amenipenda nikiwa sina kitu. Amenifundisha kupaka lotion. Amenifundisha usafi, amenifundisha nilikuwa nanuka kikwapa, amenifundisha kupaka deodorant ile. Unaona bwana, amenifundisha kuoga, amenifundisha mke wangu kunyoa, amenifundisha kuvaa. Leo nasimama mbele ya jamii naonekana mtu, si kwa sababu niko smart, unaona bwana, si kwa sababu ya chochote, mke wangu amefanya mimi niwe hivi. Unaona hivyo? So lazima nimpe value yake kama mke anayetakiwa kuheshimiwa na watu wote. Maandiko yenyewe yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa mtu ambaye anataka kumdharau mke wangu au kumtukana mke au kumtusi, mimi ndakula naye, yani mimi nakwambia nakufuata. Anacheka.
Jamani, mnamsikia mchungaji wangu?
Achana na mke wangu, wewe nitukane mimi. Mimi nitukane vyovyote unavyoweza, yani fanya vyovyote unavyoweza. Lakini ukianza kumwingilia wife tena, kakukosea nini?
Si muongeaje mama watu?
Usinipangie. Yuko kimya tu. Sasa wewe unamuingilia hivi, yeye mke wake, mimi IPM. Na tunakuwaga na vikao vyetu vya wachungaji vile, tunakutana, tutakutana tu around about. Alafu ni wanafiki, tukikutana wanacheka, mtumishi wa Mungu nafanya kazi nzuri sana. Wakiwa kwenye familia vyao wanatulipua. Sasa mimi this time around bro, twende tutakutana around about.
Okay, sawa mchungaji, kuna hili ambalo kuhusiana tu na watumishi ambao wanatoka nje ya Tanzania. Asilimia kubwa wengi wakija hapa Tanzania, kama ambavyo umeweza kuzungumza kwamba baadhi yao si wa kweli, lakini kuna hiki kuna baadhi ya wachungaji wanakuja hapa wanawaambia waumini wao kwamba kumuona mchungaji inatakiwa utoe 500,000 ili uweze kusolve matatizo yako, labda kama umuelezee au kumuona tu mtajua matatizo yako yatakuwa makubwa kiasi gani, lakini lazima utoe 500,000. Hii ukoje na kwa nini kiasi kikubwa sana cha fedha?
Sasa ukiyazungumza hayo unaonekana unaingilia huduma za watu. Lakini inapaswa tu ifike hatua tujikague sisi watumishi, tujichunguze.
Okay.
Sasa kama umesema 500,000, lakini 500,000 ndogo sana. Kuna mmoja alikuja kutoka nje ya nchi akaona watu kwa dola 2,000
2,000 milioni 4 kama 5 hivi.
5 nakimbia huko na watu walijaa. Alifanya hiyo tukio pale Moshi, watu walijaa hivi. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu tuwahurumie hawa maskini. Waumini wanakuja wengine hata hela ya kulaana, wewe unamwambia dola 2,000 ataitoa wapi? Kwa hiyo tuwahurumie waumini, na hii ndio kutambua, tutawatambua kwa matunda yao.
Unaelewa vizuri? Yesu alikaa na watu wote. Yesu alikaa na walevi, malaya, masikini. Mbona nimeshuka hadi sauti? Kwa sababu ya nini? Ya namna ambavyo tunawanyonya hawa watu. Hatuna huruma na watu wetu. Mtumishi wa Mungu wa kweli wa Mungu lazima awe na huruma na watu anaowaongoza. Sasa kama unamkamua mtu dola 2000 akuone wewe, Yesu angetaka sisi ili tupate wokovu kwa gharama ya fedha.
Hapo bado hajatoa hujamtibu kwenye tatizo.
Bado hapo, yani inafika hatua naweza nikasema tunazidiwa na waganga sasa. Yani waganga wamekuwa na roho nzuri kuliko sisi. Yani lazima ndio zungumze, sitaki kumuunya maneno. Yani waganga sasa wa kienyeji wamekuwa na roho nzuri kuliko watumishi. Unamwambia mtu dola 2000 kukuona tu. Sasa kama dola 2000 kukuona, Yesu angetaka ili sisi atupokee tutoe fedha, nani angesimama? Kwa hiyo nafikiri tu ni namna angechaji kiasi gani ili tu au mimi IPM leo hii Yesu ndo unajua sasa miguu miwili leo hii sasa ndo kwamba sasa wewe bwana ulikuwa huko, sasa unataka kuja kwenye Ukristo.
Unafikiri angechaji kiasi gani?
Sasa hili ni kuaccept. Hebu tafuta dola 10,000, mimi ningeitoa wapi dola 10,000 na wewe? Kwa hiyo wokovu tumeupata kwa neema, wa Efeso 2:8. Maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaotufuatilia lazima tu waamke, wajue kwamba tuko nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho huwezi kuzuia vitu visitokee. Yaani sawa sana kuzuia watu wasivae maski wakati wa corona, wakati watu wanajua kuna maambukizi ya corona. Tuko nyakati tata, watu wanatakiwa kusali sana, wasome neno la Mungu, wawafuate watumishi wa Mungu ambao wanajua kabisa hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli. Yes.
I say, jamani, mambo ni mazito kwelikweli, ambayo sasa hivi wale ambao tulikuwa tunawaamini wanatuangamiza. Hii inaleta picha gani kwa nyinyi watumishi, kwa nyinyi wachungaji? Kwa sababu kumuona tu mchungaji atoe 500,000, vipi kuhusiana na yule mtu wa kawaida kabisa ambaye hata kuipata 1,000 tu ni shida, na hiyo 500,000 unajua kabisa labda mtu anaweza kawa ameuza kitu fulani ili aweze kukuona wewe mtumishi, na akishakuona, je, tatizo lake linaweza likatatuliwa kweli?
Unajua kuna vitu viwili duniani, positive na negative. Kuna ukweli na uongo, kuna original na fake. Mtawatambua kwa matunda yao. Ndo hayo sasa matunda. Unataka umtambueje sasa mtu? Si ndio?
Okay.
Mtu yuko kataa.
Uweze kukataa.
Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao. Yesu alikaa na maskini kaka. Yesu aliwakumbatia maskini. Leo mtu anasimama anasema maskini hataki kuja kanisani. Maskini sasa aende wapi? Asali wapi? Mbona Waislamu wasemi maskini hataki kuja msikitini? Wote ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mimi mchungaji niseme huyu anatakiwa kuja kanisani, huyu hataki kuja? Tumefikia huko kweli?
Kama una sadaka hutaki kuja,
Kama una sadaka hutaki kuja, tumefikia huko? Mbona tumefikia mbali sana? Mbona tunaropoka sana? Yaani tunaropoka mpaka Mungu mbinguni anasema hivi ndio utumishi huu? Na unajua hata Mungu nafikia anashangaa.
unashindwa kujizuia.
Kweli mtu akiwa hana sadaka asije kumwabudu Mungu? Hana. Huyo Mungu aliyemuumba anajua huyu mtu hana leo. Kaenda Kariakoo kapambana, kakosa. Anatamani aingie kwenye nyumba ya ibada, unasema hapana. Huna kitu, ingii humo. Tumefikia huko kweli? Wewe si mtumishi wa Mungu, mpe basi kanuni. Kuwa na huruma na unaowaongoza, mpe kanuni ili ufanikiwe, fanya kazi. Kuwa na akili timamu, kuwa na bidii. Nyota yako kama imeshuka ni kuombea upande. Muombe basi afanikiwe. Sasa unamfukuza. Kanisa linatisha kaka. Kanisa linatisha.
Hayo yote yanatokea miaka hii.
Tuko nyakati tata. Kubali, kataa. Tuko nyakati tata. Na yashatabiriwa yote haya kwamba siku za mwisho upendo utapoa. Ndio unaona watumishi wanarumbana wao kwa wao, huyu anamng'ata huyu, anamng'ata huyu, anamshambulia huyu, anamshambulia huyu. Upendo ushapoa. Kwa hiyo mimi IPM kumwamini mtu 100% na nikubali mimi kindakindaki, Inachukua muda sana kutokana na uhalisia uliopo.
Okay.
Wanaotupenda hatuwajui, tunaowaamini, tunaowaheshimu ndo wanaotuumiza. Tunawapa majina yetu wasevu kwenye namba zao, wanachukua majina yetu wanayapeleka kwenye vilinge vya waganga. Tumepanda vyeo, tumepata wadhifa, tumepata heshima kwenye jamii, kumbe imekuwa ni mateso kwao. Siku zote kabla hatujapanda walikuwa wakisema tunatamani upande, una kitu kikubwa bro, pambana ufike. Mungu ametuwezesha kwa neema yake tumefika, leo tumekuwa maadui zao. Hii dunia ni vita, kila aliyekuzunguka anatamani uwe chini, yeye awe juu, na hali ya kuwa yeye akiwa juu hana uwezo kunyanyua kutoka chini kwenda juu. Hivyo tumezungukwa na watu wanafiki ambao wanafurahia matatizo tulionayo, wanafurahia uchungu tulionao, wanafurahia kuvunjika kwetu kwa ndoa, kwa mahusiano, wanafurahia watoto wetu pindi wanapoanguka, watoto wetu pindi wanapoferi katika shule, wao ndio furaha kwao. Wanafurahia tukiferi shule, wanafurahia kuona misiba inatokea kwetu. Hawana upendo na sisi. Meno wanayocheka wanakufurahi na ulimi kuwa nje, hatuwezi kuthibitisha kwamba ndio upendo, kwa sababu mioyo yao imefichwa na ukuta wa nyama za moyo. Hivyo hatuwezi kutambua nini ambacho wanahitaji haswa kukifanya kwetu, zaidi ya kutuona sisi tupo chini, tunagaragara kwenye majeneza. Hiyo ndio itakuwa ni mwisho wa furaha yao. Hivyo lazima tukubali kwamba tuko nyakati za mwisho ambapo aliyenacho anachukiwa na asiyenacho anatamani awe nacho, hali ya kuwa hajui kanuni za kufanya ili aweze kuwa nacho.
IPM.
IPM.
Mchungaji, tutajie sifa za mchungaji ambaye yupo original tofauti na wachungaji wengine ambao wanafanya biashara.
Sifa za mchungaji aliye original ni kama Pastor Tony.
Okay.
Anahubiri Injili, watu wanaokolewa, yuko straight, anafungua neno, anachambua neno. Yaani unamsikiliza mtu muda wote anachambua tu neno, anaelezea tu hivi katoka wafalme hivi hivi sijui, yani naelewa vizuri sifa za mtumishi wa Mungu. Anachambua neno, anaelezea watu maisha. Na sifa ya mtumishi wa Mungu hahubiri watakatifu. Sifa ya mtumishi wa Mungu, yani mimi ukiniambia IPM nitajie watumishi wawili wa Mungu wa kweli Tanzania, nitakutajia wa kwanza Pastor Tony. Kwa sababu good news au habari njema ni kutafuta watu wasiofaa wafae.
Okay.
Habari njema ni kutafuta watu wasiofaa wafae. Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muaminiye asipotee. Kwa dunia nzima ilikuwa imefanyaje? Imepotea. Kwa watumishi wa Mungu tuko duniani kuhakikisha watu wanafanyaje? Wanarudi walipokuwa wamefanyaje? Wamepotea. Sifa ya mtumishi wa Mungu ni hiyo, kutafuta watu wasiofaa wafae. La pili, neno la Mungu. Neno la Mungu. La tatu, wale unaowahubiria wabadilike. Wabadilike. Yani watu walikuwa wanakunywa konyagi, hawanywi tena. Walikuwa wanavuta bangi, hawavuti tena. Walikuwa wanajiuza, hawajiuzi tena. Walikuwa wanadanga, wamepunguza, sasa wanawachumba kuelekea kwenye ndoa. Mabadiliko ya wale watu. Huyo ndo mtumishi wa Mungu.
Ametumwa kuokoa.
Ametumwa kuokoa vilivyopotea. Hatutafuti watakatifu sisi. Mtumishi wa Mungu wa kweli hautaki kutafuta watakatifu, tafuta wasiofaa. Maandiko yanasema walimkuta Yesu anakula anakunywa na wenye dhambi. Wewe unaweza kukaa Bamaga na malaya? Sisi ni fake tu. Sababu kama tungekuwa original tusinge uwezi ukampinga mtu kama huyu sasa. Ndio kwa uige kwamba oho, okay, tutafute watu wanaodanga. Tutafute watu walioshindikana, tuwaoneshe upendo wa Mungu ulivyo ili na wao watoke kule wawe sawa kama sisi. Huyo ndo mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu ambaye anapenda watu wenye dhambi.
Ndo huyo.
Okay.
Huyo ndo mtumishi wa Mungu, penda watu wenye dhambi. Sasa wewe unamzidi nini Yesu? Wewe unamzidi nini Yesu bro? Si unafiki tu. Yesu alikaa. Maandiko anasema walimkuta amekaa, anakula na kunywa na wenye dhambi. Watoza ushuru wakamwambia, kwa nini unakaa unakula? Kwa hiyo kukaa maana yake yani Yesu katulia hivi yani, eh?
Piga story.
Anapiga zake soda, mwamba anapiga konyagi hapa na kunywa bia, eh? Niambie mwanangu shwari, eh? Sasa unajua kule mbinguni kule baba yangu yani wana Elewa vizuri, watu wanapiga story. Mimi IPM nina rafiki yangu Siwezi kumtaja hapa kwa sababu ya wadhifa wake katika serikali. Ni mume mwenzangu. Unaelewa vizuri? Yeye anapiga vitu. Unaelewa vizuri? Lakini na mume mwenzangu mwingine pia. Unaona bwana eh? Na yeye pia anapiga vitu. Yaani tumeoa nyumba hii moja. Wenzangu wanapiga vitu, mimi sipigi. Unaona vizuri? Kwa tukikutana pamoja kama waume sasa tunapiga story nini, ehe, niambie bwana IPM mahubiri yako hivi na hivi. Wao wanapiga vitu vyao vigumu. So unavijua vitu vigumu? Wanapiga vitu vigumu, mimi napiga zangu juice. Waume wenzangu wale siwezi kuwatenga, hata kama wao, hata kama mimi siamini wanachokinywa au wao wanachokifanya, lakini waume wenzangu natakuwa ni waheshimu na kukaa nao pamoja, tunakunywa nini, alafu ndo wenye roho nzuri. Hawa kukaa nao, hawa wanaonena kwa lugha, hawa ni wanafiki wanaosapoti huduma 80% huwa ni wa nje ya huduma. Yesu amekaa anakula na kunywa na wenye dhambi. Akawaambia mwenye afya hahitaji daktari. Sikuja kwa watu wema.
Okay. Yeah.
Sikuja kwa watu wema, bali wenye dhambi. Mwenye afya hahitaji daktari. Mtumishi wa Mungu huwezi kukaa na watakatifu. Mtumishi wa Mungu atakuwa watafute watu wasiofaa ili kesho wafae. That is good news. Hiyo ndio gospel. Sasa wewe unakaa na watakatifu wenzio, mnaanza kuhukumu watu tu muda wote, kunyoshea watu vidole. Bichwa kubwa unanyoshea nyoshea tu vidole. Ingia kwenye 18 zangu.